Kwingineko mtazamaji, ni kuwa mkuu wa mashtaka ya umma nchini Noordin Haji anataka maafisa wote wa umma ambao wanashtakiwa mahakamani kuzuiliwa kuwania wadhifa wowote katika uchaguzi mkuu. Aidha, mkuu wa utumishi wa umma nchini ambaye ni Joseph Kinyua anaitaka mihimili yote ya serikali kusaidia kikamilifu katika kufanikisha vita dhidi ya ufisadi. Seth Olale na mengi zaidi.
Kongamano la kuangazia masuala ya ufisadi nchini lililoandaliwa na kamati ya bunge inayosimamia matumizi ya pesa za umma pia liliwaleta pamoja wadau mbalimbali akiwemo mkuu wa mashtaka ya umma nchini Noordin Haji, afisa mkuu mtendaji katika tume ya kukabiliana na ufisadi Twalib Mbarak, mkuu wa utumishi wa umma nchini Joseph Kinyua, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu na katibu kwenye wizara ya fedha Julius Muia miongoni mwa wengine. Huku Wakenya wakiendelea kusubiri matokeo ya kesi za ufisadi zinazohusisha vigogo serikalini na vilevile wanasiasa wakiwemo magavana kukamilika. Mkuu wa mashtaka ya umma nchini Noordin Haji sasa anataka kuwepo kwa sheria mpya ambayo inamzuia mfanyikazi yeyote wa serikali ambaye amefikishwa mahakamani kuzuiliwa kugombea wadhifa wowote hata ikiwa kesi ingali kukamilika dhidi yao.
We have charged a number of 9 governors, for example, and they're still all in office, and they still have oversight on the IFMIS system. They are able to exploit those windows without any shame.
Aidha, Haji anataka bunge kutunga sheria ambayo itazuia idara ya mahakama kupeana amri ya kutokamatwa ama kutofikishwa kotini kwa washukiwa ambao wameidhinishwa na afisa ya mashtaka ya umma kufunguliwa mashtaka mahakamani. Aidha, mihimili yote ya dola imetakiwa kushirikiana na idara za uchunguzi nchini ili kudhibiti ufisadi.
We are talking of support from other government agencies, and that support can only be very effective if government agencies are automated.
Wadau katika kongamano hilo wamesema kwamba vikao kama hivyo vitaandaliwa kila mwaka ili kuleta ushirikiano katika vita dhidi ya ufisadi. Seth Olale, NTV.